Alhamdulillah, alhamdulillah haqqa hamdi. Rabbana lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit. Rabbana la nuhsi thanaan alayk, anta kama athnayta ala nafsik, falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad alladhi ballagha risalata rabbih wa adda amanatahu wa nasaha ummatahu wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Amma ba'd, fa usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu, sisi tukiwa ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, tumeumbwa, lakini Mungu aliyetuumba hakutuumba hivi hivi tu, katuumba kwa malengo, na malengo hayo Mungu ameyataja. Amesema kwenye Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wala wanadamu ila waniabudie. Kwa hiyo tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudia Mwenyezi Mungu kwanza, na hilo ni jukumu, na tunatakiwa tujitambue kwamba tuna jukumu la kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hilo ni jukumu la kwanza. Lakini tunatakiwa tujitambue kuwa tuna majukumu katika maisha yetu yote, toka siku ambayo umefikia baligh aqil, takriban una umri wa miaka 15, miaka 15, hapo unaanza kuwa na majukumu katika maisha yako. Wengi wetu tunazaliwa, tunakuwa, alafu tunaishi tupo tupo, kwa lugha ya sasa tupo tupo tu. Yaani mtu anaishi kana kwamba hana majukumu. Ukiwa huna majukumu, ukiishi hivyo, ndio chanzo cha matatizo. Jirani zako watakuwa hawana raha na wewe, kwa sababu wewe upo upo tu, lolote unaweza ukafanya dhidi ya jirani yako. Lakini wengine si jirani tu anayepata tabu, hata wakeze au mkewe. Lazima kwa mtu ambaye anaishi yupo yupo, basi kitu cha kwanza, athari ya kwanza itampata mkewe, atapata tabu tu mkewe, kwa sababu mume anaishi yupo yupo, hajihisi kwamba ana majukumu kwa huyu mke, hajihisi kwamba ana majukumu kwa watoto aliowazaa kupitia mke huyu. Na ndio maana watu wengi wanafikia kuwatelekeza watoto wao, wanawaacha na mama yao, atajua mwenyewe, hajali kwamba ana jukumu.
Ikiwa ni Muislamu, una majukumu kwa Waislamu wenzio, lazima uyatekeleze. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu mzuri ni yule ambaye Waislamu wamesalimika ulimi wake na mkono wake, hawatukani, hawapigi, hawadhulumu. Lakini kwa wale ambao wanaoishi wapo wapo, Waislamu wenziwe hawasalimiki, watakuwa na tabu tu. Ukiwa mfanya biashara, una jukumu la kuheshimu biashara ya mwenzio na mambo yake, kama unavyotaka wewe uheshimiwe katika biashara yako na mambo yako, una jukumu. Ukiwa mkulima vivyo hivyo, unatakiwa umuheshimu mkulima mwenzio katika kilimo chake, kama unavyotaka wewe uheshimiwe katika ukulima wako. Na katika mambo ya dunia, kama wewe ni mwanasiasa, inabidi uwaheshimu na wanasiasa wenzio, kwa sababu wewe unafanya siasa, umeamua kuishi katika uwanja wa siasa, ujue kwamba kuna na wenzio sawa sawa, mnakwenda kwenye chama kimoja au vyama mbalimbali, lakini una wao ni wanasiasa. Wape heshima, waheshimu, jali wanachokifanya, ili wewe uweze kufanya zaidi. Kama yeye anafanya mpango wa kuwapa huduma wananchi, wewe jitahidi uwape huduma zaidi, huku ukiheshimu na ile huduma inayofanywa na mwenzio. Lakini nirudi nyuma, mimi nimekuwa kadhi miaka 10, hakimu, na hapa msikitini nipo miaka 37 hivi sasa hivi, tayari ishakamilika miaka 37 toka na hapa nafanya kazi hapa ya kuswalisha. Hapa msikitini naletewa kesi za familia mbalimbali, 80% kesi hizo chanzo ni watu wanamume, yani migogoro ya mke na mume niliyoipata hapa msikitini, 80% wabaya ni wanamume. Hiyo kumbukumbu ninayo hapa. Lakini nilivyoingia kule mahakamani nikiwa hakimu, miaka 10 mfululizo nimefanya mpaka nimeacha. Mafaili niliyo nayo kule niliyoyaacha, 80% wa chanzo cha migogoro mpaka kuvunjika ndoa ni wanamume, siye wanamume, yani mie na nyie. Maana mie pia nishaoa, nishaacha. Nishaacha wake wawili mie. Na pengine ikitizamwa katika hao wake wawili nilioacha, pengine mgogoro ilikuwa mimi, ikitizamwa na watu wengine. Ama mimi mwenyewe lazima nitasema, mimi bwana, unajua yule, lakini wakitizama watu kwa uadilifu, inawezekana mimi ndio nilikuwa kichanzo. Kwa hiyo wanawake tuna tabia tu kwamba sisi tuna platform hizi, tuna majukwaa haya, tuna uwezo wa kujisemea, wakati wao majukwaa kama haya hawayapati. Lakini kwa uhakika kabisa nikwambieni, mgogoro ni nyinyi wanamume, na hasa vijana. Ndoa kule zinazoletwa hivi sasa, mpaka jana nilikuwepo pale mahakamani, wasichana waliokuwa mbele yangu wanapata 10, 15, ni wasichana wote. Kila unimuuliza anakwambia nimefuata talaka yangu. Zile kesi baadaye mimi nazifuatilia huko zinazohukumiwa kule ndani, 80% mgogoro ni wale wavulana waliowaoa wasichana wale. Hiyo ndo hali halisi.
Wabaya ni sisi, lazima tujiseme ukweli, wabaya ni sisi. Nikwambieni la mwisho kwamba wengine pale wanaokuja mahakamani mashehe kabisa, wallahi na mashehe nao mgogoro. Wale ambao wanaoghani na kusoma Qur'ani kwa madaha na nini na nini mbele za watu, wallahi na wao hivyo mgogoro. Sasa ikiwa na mashehe nao mgogoro, watu watakimbilia wapi? Hilo ndio tatizo. Lakini tatizo kubwa zaidi hili la kijamii. Hivi sasa hivi tunavyoishi, baadhi yetu wanajiona kwamba yeye hana kosa, kosa liko kwa mwenziwe tu. Kuna watu hivi sasa hivi wamejitokeza, yeye hana kosa, anatukana kupitia kwenye mitandao, kupitia hivi anatukana, lakini hivyo anavyotukana hivyo anajiona yeye hana kosa, kosa ni ya yule anayemtukana. Hivi kweli utatukana alafu wewe kosa lile la yule anayetukana unayemtukana? Lakini chanzo ni kule kuishi yupo yupo, hajitambui. Yupo yupo, hajitambui. Sawasawa anayo dini hajitambui, au anayo dini hajitambui. Na sisi tuwenye dini tunaongoza kutojitambua. Hiyo ndio tathmini yangu, na siropoki, nafanya kazi mimi. Mimi kazi yangu huku naandika haya ninayosema na nayaandika kabla. Siandiki kwa ajili ya kuongea na nyinyi, naandika kwa sababu ya ripoti maalum. Sisi hatujitambui, Waislamu hawajitambui, Waislamu hawajitambui, Waislamu hawajitambui, wapo wapo tu. Mwaka mmoja yanasomwa maulidi kule Bagamoyo, waziri wa elimu hapa Tanzania, nafikiri Juma Athmani Kapuya, alisema Waislamu hawana mwelekeo. Wallahi tulimwamakia hapa wote, ila mimi nilikaa nikaisikiliza hutuba yake na nikatizama wenzangu tunavyoishi, nikasema kweli Waislamu hatuna mwelekeo. Waislamu hatuna mwelekeo. Waislamu tuna mwongozo tusioufata. Utapataje mwelekeo wakati mwongozo unao? Qur'ani ipo, sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zipo, lakini hufati, utapata mwelekeo? Unayo dira inakuelekeza kibla huku, lakini wewe unaelekea magharibi, pana swala hapo? Dira unayo inakuelekeza dira, hata ya simu yako inakuelekeza bwana kibla huku kaskazini, lakini wewe unaelekea Rufiji. Utakuwa na swala? Una mwelekeo wewe? Sasa katika dini, katika dunia ndo kabisa Waislamu hawajui wanakokwenda wala wanakorudi, yaani wapo wapo tu. Chanzo ni kuishi kwamba yupo yupo tu, wakati kitabu chako Qur'ani inakwambia hivi, ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi mwanadamu ataumbwa tu alafu ataachwa tu hivi hivi? Utaachwa tu hivi hivi? Yaani wewe uwe upo upo tu utaachwa? Mungu anasema sitokuacha, nitakuadhibu kwa tabia yako ya uliojipachika ya kuishi upo upo. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda. Na kwa sisi, huwe ni mwanadamu, wote wanadamu, make hii si aya, sio aya ya Waislamu peke yao, ya wanadamu wote. Ayahsabu al-insanu, hivi anadhania mwanadamu, an yutraka suda. Na Mungu anakukumbusha ulikotoka, alam yakun nutfatan min maniyin yumna Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta bala qadir. Sasa Waislamu tuna mwongozo kama huo, alafu hatuna dira, yani hatwendi kwa dira, kwa mujibu wa dira tulionayo, tunakwenda ovyo. Katika siasa hivyo hivyo. Kuna watu wananijiaga mimi nasema wewe Jongo bwana, kila siku umecharuka ndio unazungumza siasa kimsikitini. Ebo? Unga ukipanda mimi unanigusa au nigusi? Mafuta yakipanda mimi yananigusa yanigusi? Mimi na msikitini hapa. Umeme ukipanda ovyo unatugusa au tugusi? Huwa hivi sasa hivi hapa tunatumia umeme. Hivi vipaza sauti vinatumia umeme. Ukipanda ovyo ovyo, tukawaachia wanasiasa wafanye tu wanavyotaka, sisi hatupo nao karibu. Natugusa tugusi. Alafu naambia mimi nisizungumze siasa. Mimi sitakiwi kuchanganya siasa na dini. Lakini kuzungumza siasa huwezi ukanizuia. Naizungumza na nitaendelea kuizungumza na nitaendelea kukwambieni linalotakiwa lifanyike. Kwa mfano, miongoni mwa jukumu letu sisi wananchi ni kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Unaambia hiyo ni siasa au dini? Naambia hiyo ni siasa au dini? Dini au siasa? Amani na utulivu. Hapa tunasali, tutasali hapa tukiwa tunaamini kwamba tutasali. Baada ya maneno yangu yote tunaamini baadaye tutasimama kusali. Kama haipo amani na utulivu, ukipita mtutu tu hapa, yani zikipita gari za polisi tatu tu hapa, wanapita tu, tutakuwa na wasiwasi? Hatuwi na wasiwasi? Amani inaanza kuvunjika. Wanapita tu, pengine wanatekeleza majukumu yao, sisi tunaanza kulia, mbona magari inapita hapa ya polisi? Wanapita, wako katika kutekeleza majukumu yao ya kukulinda wewe. Sasa sikwambii ndio kimewaka, patasalika hapa. Yaani nyie, sijui nikwambie ni vipi, maana watu wazima nyie. Haifai nikwambie ni maneno ya nani. Amani ni jukumu la kila mwananchi, na Muislamu uwe mbele katika kuhakikisha katika nchi yako inaishi kwa amani na utulivu, ili uweze kufanya mambo yako unayotaka kuyafanya. Ni wajibu wako. Unataka kuswali, unataka ucheze bao, unataka usome, unataka ucheze mpira, yote unataka, baki yote tunayataka. Hakuna hapa nikikuchujeni hapa hapa humu nikiwachuja hapa, wote nyinyi wana michezo, 90% hapa ni wana michezo, na wengi wenu Yanga. Wallahi yani mimi nimekushangaeni. Sasa kwa nini mnakuwa Yanga alafu hamtaki amani? Hiyo ligi mtachezaje? Mnataka mtoke nje mkacheze huko ligi ya mabingwa. Lazima huko mnakokwenda kuwe na amani, ndio mtakwenda kucheza mechi zenu. Lakini na wao wenzenu mliowafunga wao, inshallah wamekufungeni ya Rabbil Alamina, warudi hapa wameshakufungeni, mnataka kulipiza kisasi. Mtawalipiza kisasi wakati amani hakuna? Utawapata kuwapiga? Lazima na wao waje hapa katika nchi ya amani na utulivu, waingie kwa Mkapa Lupaso, muwapige. Inshallah wanusurike, lakini muwapige hivyo. Kwa hiyo kila tunachokitaka cha mchezo amani, tunachokitaka cha uchumi lazima tuwe na amani. Ikiwa tunataka ibada lazima tuwe katika amani na utulivu. Huo ndo ukweli. Sasa ananiambia mimi naongea siasa. Ala, hiyo siasa hiyo? Au ikiwa hiyo ndo siasa ndo mbaya hiyo? Tukubali mimi hiyo siasa. Yaani hilo baya kukwambia wewe uishi kwa amani na utulivu. Lakini mimi nitakwambia ni mnayoyapenda. Yuko mama mmoja huko kanipigia simu kanambia hivi, waambie waumini wako msikiti wa Manyema hapo kwamba Mimi ninataka nusura. Yaani yuko mama huko ananisikia, anataka nusura. Lakini kanambia hivi, sitaki goalkeeper, nataka mwanamume naye anachakalika, anaweza kwenda huku na huku. Hivi ninatangaza kwa sababu ile sharti hilo gumu la kutokuwa goalkeeper. Kama angalikuwa anataka nusura nisingekwambia ni saizi nishamuoa. Lakini kasema sitaki goalkeeper. Na sisi madarueshi wengi wetu ni magolkipa, yani Mario. Lakini mama anasema hataki Mario, anataka mwanamme ambaye anakwenda huku na huku kutafuta riziki. Naye huyo mama naye mfanya biashara anatafuta riziki. Sasa anataka mtu ambaye nani? Sasa darueshi nikenda mimi sitakuwa ninamogotoa tu. Sasa kumogotoa tu sitakwisha. Ndio maana nakwambia kama sivyo nisingalikutangazieni. Yaani nasema hivi yuko huko. Ila pamoja na hayo nakupeni wiki moja au mbili, msipojitokeza nitajitokeza mwenyewe kwa lugha nyingine na nitachukua. Insha Allah, semeni insha Allah. Lakini hayo yote hayawezi kukamilika hayo, hata ikiwa ndio umejitokeza unataka kwenda kumuoa huyo mama, lakini kuwe na amani na utulivu. Amani lazima, ndio mambo yataenda. Kwa hiyo sisi tunapopiga kelele, jamani wananchi nyinyi, lazima tuishi amani na utulivu, tujitahidi nchi yetu iendelee kuwa na amani, na tusiwasikilize hawa ambao wanaleta vishawishi na usharati wa kutaka makilo ni usharati, wanataka sisi tusiishi kwa amani. Sijui siku ya tarehe 29 tuandamane. Msiwasikilize, hakuna kuandamana hapa. Kama wao wamtaki weli rais, wende katika masanduku ya kupiga kura wakamkatae kwenye kura, na wawaachie wanayemtaka wapige kura hii, umwachie watu, ni haki yao. Mkifanya maandamano pia mtadhulumu haki za watu, za wanaotaka na wao kupata rais wao wanayemtaka, rais ambaye tayari kishawafanyia mambo mazuri, wanataka aendelee. Unataka wazuie kwa kufanya fujo? Hapana, hapa hakuna maandamano hapa, kwa sababu nakujueni Waislamu, tabia yenu nyinyi. Sitaki kutoa mfano mbaya, lakini miruzi nyinyi mnaitikia yote. Mruzi ukipigwa huku mnakwenda, mruzi ukipigwa huku mnakwenda, mtakula wapi? Tulieni. Miruzi mingi, yule kiumbe yule imemshinda, kakosa kula. Mruzi huku anasikia, mruzi huku anasikia, wanakwenda huku hakuna karamu, huku hakuna karamu, kabakia ana njaa. Sasa nyinyi msiwe, nyinyi wanadamu mna heshima zenu. Wasikuchukueni watu wakwambieni kwamba bana hivi na hivi, haki zetu sijui nini nini nini. Amani na utulivu ndio mtapata haki zenu, mtafanya mambo yenu, mtapata wawakilishi wenu wa kukusimamieni huko bungeni kunakotungwa sheria, ili mambo yasije kuwa nani hii. Ninakumbuka akiwa waziri wa fedha Mustafa Mkulo, lilitokea kadhia ya sukari, iliwagusa watu. Watu wale waliweza kuiblock serikali bungeni, kwa sababu wako bungeni, wakadhibiti. Nirudie tena, au mmesahau? Waziri wa fedha akiwa Mustafa Mkulo, wakati wa utawala wa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete Dokta, wabunge wale watu walikaliwa vibaya. Walipokaliwa vibaya, baadhi ya wabunge bungeni wakaidhibiti serikali na wizara ile ya viwanda na biashara, nafikiri ilikuwa kama sio wizara ya fedha. Mustafa Mkulo alikuwa sijui waziri nani, kitu kama hivyo. Suala la sukari likaisha kwa sababu wanao wawakilishi kule Bungeni. Sasa nyinyi mkiwa hamna wawakilishi bungeni, mnazoziona haki zenu mnataka mzidai barabarani kwa maandamano, ndo mtapata haki barabarani kwa maandamano, au mtapata haki ya virungu na mateke ya FFU, na hatimaye utumbukizwe katika gari bovu, unatupiwa, litapasuliwa, litakupasua, alafu unakwenda kushushwa katika hospitali Muhimbili, Moi, mguu umevunjika, mkono umepasuka, jicho lina hivi, wakuanze jicho au wakuanze mguu au wakuanze wapi? Ndio unakwenda kupata haki huko. Sasa utakwenda badala ya kudai haki kwa njia ya kawaida, utadai haki ya kutibiwa. Na daktari wakati huo wanakwambia sawa, unayo bima? Sina. Keshi unazo? Sina. Maana hata keshi hamna nyie. Lazima tuambizane ukweli, keshi hamna, bima hamna. Serikali inataka kufanya mpango watu wote wapate bima ya afya kwa wote, lakini utaipata hiyo? Lazima kuweko na viongozi walioteuliwa, waliochaguliwa vizuri, wa diwani, wa bunge na ile, wanasema la, ile ahadi yetu iko wapi? Mimi hapa ninavyoongea na nyinyi, mimi sina bima hapa. Nikikongoloka nakuwaje? Na maneno yangu haya mabovu. Napeleka wapi hospitali? Au ninawasemea mbovu huko, akasema wewe naye umefika. Bima sina. Naishi ujanja ujanja tu, Yasini tu. Yasini peke yake? Hapana. Yasini na daktari. Daktari na bima. Serikali ishaahidi watapata wazee bima, na mimi mzee si mzee. Mimi ndo ninaingojea serikali. Ndio maana mnaniona vile ninapiga debe makusudi mpate hiyo bima. Kwa sababu kunakokwenda kubaya, uzee unafuatana na maradhi. Uzee unafuatana na maradhi chungu mzima, mpaka mashine nayo inakuwa inaugua. Hata yule anataka nusura masikini, watu tunatia tunatoa, niende sheheni shenda nitaumbuka. Kwa sababu sio kama anataka nusura hivi hivi, kula anayo, lakini anataka nusura ya usingizi, na usingizi ulete wewe, na upeleke usingizi kwa kazi maalumu ambayo haitakiwi tena mimi na tezi dume sijui na nini nini, na hapa kazi tu, kasema Magufuli, hapa kazi tu. Ndugu zangu, yote haya nakwambieni, amani na utulivu ni jukumu letu. Tusiishi kama hatuna majukumu. Tuna jukumu la kuhakikisha katika nchi yetu tunaishi kwenye amani na utulivu, ili tufanye mambo yetu. Alafu sisi ni waungwana, hakuna mtu anapo. Muungwana unataka uishi kishenzi, uishi kitwana twana. Mara umepelekwa huku, mara umekimbilia Burundi, mara umekimbilia huku, umekimbilia huku. Maisha yale. Wenzetu waliokimbilia katika nchi yetu kwa sababu kwao kuna machafuko, tumewaweka katika makambi maporini kule. Hapa mjini wanatorokea mmoja mmoja. Sasa mnataka na mimi nikakae kwenye kambi baadaye? Hiyo nusura tutaifanyia wapi? Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. آمركم وإياي بما أمركم الله من طاعته فأطيعوه، وأنهاكم وإياي بما نهى الله عنه من معصيته فلا تعصوه، وأرجو لي ولكم من ثوابه فاسألوه، وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. Viashiria vya kuvunjika amani na utulivu, tutawadhuru watu na tutajidhuru sisi nafsi zetu. Vita haina mwelekeo, vita haina macho, vita haichagui.
Haichagui mkubwa mdogo, mtoto mzee, na yote saga saga tu. Wale pale wale ndugu zetu Gaza wameselenda wale kwa Israeli, na mpaka silaha wamesaini kwamba wataacha silaha. Nini? Mambo kuyaendesha ovyo ovyo ndugu zetu wale, lakini mambo wameyaendesha ovyo ovyo, matokeo yake nchi yao imesagwa yote. Mwisraeli mbele, Marekani nyuma. Sisi tumeishia madua tu hapa, ya Rabbi, Mungu walani, Mungu walani, Mungu walani, ndio wamelaanika vile. Mungu katika Qur'ani anasema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Sisi tunamwacha Mungu alivyoeleza, jiandaeni, wewe unakurupuka. Mungu anakwambia jiandae kwanza, alafu pima mechi ile nitaiweza. Kama uiwezi, tia mpira kwa pani, acha. Ukiwaona wale ubaya ubwela washikiki, waache, tia mpira kwa pani. Unaona hivyo? Sio aibu, badala ya kufungwa magoli mengi. Mwisho wake utazomewa tu kwamba wewe ukatia mpira kwa pani, lakini hujafungwa mengi. Lakini mtu anakupiga goli 5, Goli moja mtu wanachekelea nchi nzima. Sasa wakipata goli 5, sio wanagawana mtu na mkewe, chekelea wewe, chekelea chekelea, si uhanithi huo? Haiwezekani, isirudie tena ile. Sasa msifanye mambo ya kijingajinga. Hapa ni amani na utulivu. Wasallu ala nabii al-Mustafa salawatullahi wa salamuhu alayhi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an as-sahabati al-kiram, khususan minhum dhil asl al-ariq